Haya basi, karibu sana kwa makala mengine ya Biblia Waziwazi, mahali unapotutazamia. Hiki ni kipindi ambacho ni chako. Funguliwa macho kabisa, Mwenyezi Mungu aweze kupanua mawazo yako na uendelee kupata mafunzo haya ili ufaidike wewe na kizazi chako. Hii inaitwa Biblia Waziwazi na mimi ni Mama Taifa Eva Mwalili nikiwa na mchungaji kutoka hapa Ongata Rongai Glory Church.
Boniface Makanda.
Karibu sana.
Amen.
Tunapata suluhisho la misingi, sana sana misingi ambayo ni miovu.
Asante sana. Naam. Naam. Naam, tumetambua, tumeenda mahali pa miujiza, tumetambua mtenda miujiza,
Tumetambua tatizo ni lipi, tumeenda mahali pa muujiza mtena ndio.
tumependa neno la Mungu.
Yes.
Sasa kuna kitu kingine cha tano kinaitwa damu ya Yesu.
Oh, haya.
Lazima uamini. Unajua, tumekuwa tukizungumza kuhusu damu ya Yesu, tumeanzisha somo hilo hapa kanisani. Damu sio tu yale maji mekundu yanayopatikana katika mishipa ya damu. Biblia inasema kitabu cha Walawi sura ya 14 ya kwamba uhai wa kiumbe wa mnyama yeyote uko kwenye damu.
Uko kwenye damu, ndio.
Kwa hivyo tunapoongea kuhusu damu, hatuongei kuhusu the liquid, ile maji. Tunaongea kuhusu uhai ambao unapatikana ndani ya damu. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu uhai, tunapoongea kuhusu damu ya Yesu, tunaongea kuhusu mtu ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo.
Yes, ndio.
Lazima uweze kumwamini ya kwamba Kristo alikufa msalabani kwa ajili yake na damu yake ingali hai mpaka leo, ambayo inatosha kuvunja hizo foundation zote mbaya ambazo umekuwa ukipitia.
Amen. Amen.
Na baada hizo foundation kuvunjika zote, unajipata kwamba unaanza kutembea katika utele wa baraka za Mungu. Kwa hivyo damu ya Yesu ni muhimu sana. Hakuna, hautawahi deal na foundation yoyote pasipo damu kuhusika. Lazima damu ihusike. Na ndipo sasa watu wa dunia walihusisha damu.
Amen. Amen.
Wewe lazima pia wewe uhusishe damu. Na damu yetu ni ya Yesu Kristo.
Na tunasema kwamba hakuna damu ambayo itawahi mwagwa inene mema.
Hakuna damu itamwagwa mengine ingine. Unajua damu zingine zinaongea nini? Damu zingine, Biblia inasema kitabu cha Waibrania sura ya 9, hata Waibrania 12:24 inasema kwamba damu ya Yesu Kristo inanena mambo mazuri zaidi ya damu ya Abeli.
Abeli, ndio.
Damu ya Abeli inakuwa regarded kama damu ya viumbe wengine kama wanyama na vitu vingine. Ni kwa sababu si damu ya Mungu. Na kwa sababu gani hiyo damu inanena nini?
Yes.
Damu nyingine ambayo si damu ya Yesu inanena hukumu, maovu, revenge, kisasi, machungu, magonjwa. Inalia, maana damu hunena, inalia. Kwa hivyo inalia, ndio post ulikuwa unaona Biblia inasema kwamba kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba damu ya Abeli ilikuwa inalia kwa ground. Ilikuwa inalia nini? Vengeance, punishment, revenge, pain, suffering. Lakini sasa damu ya Yesu inakuja kunena mambo tofauti. Damu ya Yesu Kristo inanena liberty, freedom, joy, salvation, mercy, redemption, new establishment, new foundation.
Mercy.
Inanena mambo mazuri. So you must learn how to believe and trust in the blood of Jesus Christ.
Amen.
Even if what you are trusting for, you are not seeing with your eyes, believe it, it's working. Kitu kingine ambacho natakana ifanye kwamba make a deliberate decision that you are following Jesus, whether your family members wanakubali ama nini, hapana.
Amen.
Make a deliberate decision ya kwamba wewe umeamua unafuata Yesu. Maana unaweza pata hiki kitu unafanya, tunazungumzia, umekigundua kiko kwa familia, but no family is willing to change.
Ndio.
Alafu sasa wakati unakuja, nimepata watu wengi wakija, "Pastor, niombee, ombea ndugu yangu, niombee mimi mwenyewe." I cannot pray, I cannot do like that. What we do, we deal with you first, then you can help other people.
Ndio. Wewe ndio contact person wewe.
Wewe ndio contact person.
Yeah.
Sasa wewe uweze kusaidia wengine kama wewe bado hujajisaidia. Biblia inasema kwamba kipofu hawezi ongoza kipofu mwingine.
Ndio.
Lazima you must be at liberty for you to set the other people free.
Yes, ndio. Amen. Amen.
So to deal now, sasa make a deliberate decision that hata kama umekuwa ukienda kanisani, you want to live a life of personal commitment and personal fellowship with the Lord Jesus Christ. Once unafanya hivyo, you need to do what you call take charge of your life. Shika maisha yako na uamue kwamba kuanzia leo hakuna foundation yoyote ama chochote kitaanza kuintroduce kwa nyumba yangu pasipo mimi. And you must question everything that you find being done in your family without your knowledge.
Usipate mtu yote amekuja amenickname mtoto wako ati wewe unakuta aitwa bubu bubu. Sasa ukimuita mtoto bubu, wewe anajua umeita mtoto wako jina mzuri Mandela, a legend, a hero.
Amen.
Lakini mtu mwingine amekuja anaanza amekuta tunaita bubu bubu.
Ati bubu bubu. Kitu gani hizi?
Sasa mtoto unashindwa. Sasa unapata wewe babu ukija nyumbani unaita Mandela akaitikii. Lakini unasikia msichana anaita bubu bubu na mtoto anakimbia, unashindwa kama ni joke ama ni kumbe ni jina lingine ambalo. So you must make sure you take charge of your life, your family and your future.
Hey.
Don't allow anyone else to control that life.
Amen.
Kitu ingine ni kwamba get men and women ambao wanaelewa wakusaidia kuvunja vitu hivi. Kuna majitu mengine huwezi vunja wewe mwenyewe. You need other people to help you.
Ndio.
And because of that, ningependa leo hii uweze kusaidia kuwaombea watu, uelekeze.
Amen.
By the way, haya mambo ambayo tunaongea, the first way to and easiest way to break them is to deliberately make up your mind and get born again.
Yes. Yes.
Haifanyikangi mahali, hakuna njia ingine, hakuna shortcut, okoka tu. So I want us to pray, utaelekeza kwa maombi alafu tuweze kuwaombea wamkubali Kristo so that this thing can become easier for them to deal with.
Ndio. Yes. Amen, amen.
Amen.
Basi mimi nitakuelekeza kwa wokovu, alafu naye mchungaji Makanda atamalizia kwa kunena damu ya Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Na mimi nataka kuamini ya kwamba leo unawekwa huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Wewe ambaye unatazama kipindi hiki na ungependa kuokoka, wacha tuanzie pale.
Yes. Yes.
Sema, Bwana Yesu, leo hii nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, leo hii nimekuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ila naomba msamaha, naomba ukanisamehe, ukanitakase.
Mimi ni mwenye dhambi, ila ninaomba msamaha. Naomba ukanisamehe, naomba ukanitakase. Natangaza kwa kinywa changu ya kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa maisha yangu.
Natangaza kwa kinywa changu ya kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa maisha yangu.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, niondoe kwa mauti.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, niondoe kwa mauti.
Leo nimebadilika, napokea wokovu, wokovu wa msalaba katika jina la Yesu.
Leo nimebadilika, napokea wokovu, wokovu wa msalaba katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Mchungaji.
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji popote ambapo yupo.
Ndio.
Asante kwa ajili ya mtazamaji popote ambapo sauti hii inasikika.
Yes.
Natamka baraka za Mwenyezi Mungu juu yako leo hii.
Ndio Bwana. Yes.
Tunavunja kila maagano ya giza, tunavunja laana zote, kila foundation ambayo ni mbaya, foundation ya kurithi, ya kujiletea na wanadamu kunena, na foundation ambayo ulijipata ndani ambayo haimpi Mungu utukufu, tunaivunja na kuimaliza leo katika jina la Yesu Kristo.
Tunavunja, ndio. Zote. Yes. Ndio. Ndio. Ndio, tunavunja, vunja, vunja katika jina la Yesu.
Natangaza baraka za Mungu zishuke juu yako, zikufunike wewe na familia yako, na kuanzia leo mwanzo mpya, a new foundation is established through the blood of Jesus, and we speak liberty.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Liberty.
Maisha yote ya kuteseka ambayo umekuwa ukiteseka kwa sababu ya misingi miovu, tunayaondoa katika maisha yako na tunakubariki na kutangaza baraka za Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Umebarikiwa na umeinuliwa kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. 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 Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Amen.
Wonderful. Bila shaka, asante sana. Yamekuwa ni makala mazuri tumekuwa nayo kwa muda, na mimi naamini ya kwamba maisha yako hayatakuwa vile tena.
Naam. Yes. Amen.
Umepata mafunzo haya, usiyapate peke yako.
Amen. Amen.
Patia ufahamu ambao umepata, patia tu mtu mwingine, share na watu wa familia yako.
Amen.
Wacha sote familia zetu tuweze kukombolewa kabisa, tuwekwe huru na Mungu atusaidie.
Amen. Amen. Amen.
Basi kwa leo tunafika hapo katika makala haya ya misingi. Mchungaji ametupeleka vizuri kabisa. Asante sana mchungaji.
Amen.
Always a blessing. Basi kaa katika hii meza kwa sababu more topics mchungaji ataendelea kutuelekeza, ataendelea kutufungua macho na tutazidi kubarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana, ubarikiwe na tukutane Galilaya.
Amen.
Amen.